Fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Samueli wa kwanza.
1 Samuel.
Samueli wa kwanza.
1 Samuel.
Sura ya 17.
Verse 17.
Sura ya 17 tuanzie mstari wa 20.
Let's start with verse 20.
Ng'ang'ania mafanikio pasipo hofu.
Prosperity without fear.
Cling unto prosperity without. Jambo kubwa ambalo linampa adui nafasi ya kutorment maisha ya watoto wa Mungu ni hofu.
The greatest thing that gives the enemy an opportunity of tormenting the lives of children of God is fear.
Mlango mkubwa ambao adui anautumia kuharibu maisha ya watu ni hofu.
The greatest door that the enemy uses to destroy the lives of people is fear.
Ndio mlango mkubwa sana
It's the greatest door
ambao shetani anautumia.
that the devil uses.
Hofu dhidi ya magonjwa,
Fear on sickness,
hofu dhidi ya umaskini,
fear on poverty,
hofu dhidi ya maisha ambayo watu wanayaishi hapa duniani.
fear on the lives that people live on this world.
Na kwa sababu ya hofu ndiyo ambayo inapelekea shetani kuyaweka yale ambayo anayaweka kwenye maisha ya watu.
And because of fear is what leads the devil to put whatever he puts in the lives of people.
Popote palipo na hofu, mafanikio hayawezi kuwepo.
Wherever there is fear, there can never be prosperity.
Popote palipo na hofu, hakuna ushindi, kwa sababu ushindi hauambatani na hofu
Wherever there is fear, there is no victory. Because victory does not abide with fear.
hata siku moja.
Not even once.
Palipo na hofu hakuna kujiamini,
Where there is fear, there is no believing in yourself.
kwa sababu yoyote ambaye anajiamini haambatani na hofu.
Whoever has confidence does not abide with fear.
Sasa hofu ni mlango ambao shetani anautumia kuharibu maisha ya Wakristo na wasio Wakristo.
Fear is the door that the devil uses to destroy the lives of Christians and those who are not Christians.
Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 20.
1 Samuel chapter 17 from verse 20.
Jambo ambalo Daudi alilifanya
The thing that David did,
asingeweza kulifanya isipokuwa ameondoa hofu ndani yake.
he could not be able to do it unless if he removed fear from him.
Yeyote ambaye anataka mafanikio,
Whoever wants prosperity,
anataka udhihirisho wa mafanikio kwenye maisha yake, jambo la kwanza lazima aondoe hofu.
he wants revelation of prosperity in his life. He or she must first remove fear.
Lazima hofu isiwepo,
Fear must not be there.
kwa sababu popote hofu inapokuwepo inazuia au inafunga milango ya mafanikio.
Wherever there's prosperity, it closes or obstructs the door of prosperity.
Pale ambapo ulitakiwa uthubutu, hautathubutu kwa sababu ya hofu.
There where you're supposed to dare, you cannot dare because of fear.
Pale ambapo ulitakiwa uchukue hatua, hautachukua hatua kwa sababu ya hofu.
Where you're supposed to take a step, you can't take a step because of fear.
Jambo ambalo ulitakiwa ulifanye kwa wakati, hautalifanya kwa sababu ya hofu.
Whatever you're supposed to do in time, you can't do it because of fear.
Hofu ya kwamba je, nikianza alafu nikiishia katikati?
Fear that what if I start and I stop in the middle?
Je, nikifanya jambo hili alafu sio sahihi,
What if I do this and it's not right?
watu watanionaje?
How will people see me?
Nitaonekana vipi?
How will I be seen?
Je, kwa hivi nilivyo watu wakiniona watanichukuliaje?
With how I am, if people see me, how will they take me?
Haya ni mambo ambayo yanaambatana na hofu, ni maswali ya hofu.
These are things which abide with fear. These are questions of fear.
Daudi aliweka pembeni.
David kept it aside.
Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 20. Daudi akaondoka asubuhi na mapema,
Early in the morning, David left.
akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile,
He left the flock and the shepherd and loaded up.
akaenda kama Yese alivyomwamuru.
He set it out as Jesse had directed.
Akafika penye magari wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita.
He reached out to the camp as the army was going out to the battle.
Mstari wa 21, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili.
Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa ndugu zake. Mstari wa 23, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Wafilisti walikuja kupigana vita na Wanaisraeli na Waisraeli na taifa la Israeli. Na kipindi hicho taifa la Ufilisti ambao ni Palestina leo hii lilikuwa likijulikana kwamba hodari katika namna ya vita.
It was known to be very prestigious in the army.
Ilikuwa mara nyingi walikuwa wanapokuja vitani kushindana na Waisraeli walikuwa wakishinda
They used to win whenever they came into the battle with Israelites,
kwa sababu walikuwa na watu hodari wa vita.
because they had brave people in the army for the battles.
Na kipindi hiki wakaja tena kwa ajili ya kupigana na Israeli.
They came again to fight with the Israelites.
Wakaja na mtu mmoja ambaye alikuwa ni shujaa wa vita, jina lake Goliath.
They came with a champion who was a very good in battle called Goliath.
Alikuwa ni very giant. Alikuwa ni mtu mwenye mwili mkubwa mpana,
He was gigantic with a big body and wide.
kiasi kwamba ukimwona tu hivi lazima uanze kutetemeka.
If you see him, you could start to shake.
Na ukimwona kama hofu ndo inakutawala hapo hapo, basi lazima vitu vingine vianze kutoka.
If you see him and if fear is in you, then everything
Kama ni mkojo utaanza kukutiririka kwa muonekano tu wa nje jinsi yule mtu alivyo.
will start coming out of you. Just as he looked from outside,
Kwa wakaja na lile lijitu likaanza kuzungumza maneno ya kejeli na kuwatukana wana Israeli
that man started speaking foreign language and insulting Israelites.
na kutukana Israeli.
And insulting Israel.
Maneno yakasambaa yakafika kwa mfalme kipindi hicho, mfalme Sauli.
The words spread and they got to King Saul.
Na kila mmoja akawa anaogopa kwamba ni nani atakayeweza kupambana na huyu Goliati.
And everybody was in fear who would be able to battle against this man, Goliath.
Sasa kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuweza kupambana na Goliati,
Because there was nobody who was able to fight against Goliath.
ilibidi mfalme Sauli atangaze dau
King Saul had to announce a bet.
kwa yeyote ambaye atakwenda kupambana na Goliati na kumshinda.
Whoever would compete with Goliath and win over him.
Halo? Mfalme Sauli akatangaza nini? Dau. Kwamba atakaye kwenda kupambana na Goliath, huyu Mfilisti, na kumshinda, atapata hiki na hiki na hiki na hiki.
Whoever
Wakiwa wanajadili maneno yale, Daudi akatokea,
as was speaking those words, David came by. He came by.
akawasikia, akawaambia hembu rudieni.
He heard them. And he said, repeat.
Mstari wa 23, wote kwa pamoja tusome. Soma. Ehe. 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 Endelea. Ehe. Mstari wa 24. Ehe. Wakakimbia wakaogopa watu wote wa Israeli. Mstari wa 25.
All the Israelites.
25, 1 2 3, soma soma. Ehe. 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 Kwa pamoja, kwa vituo. Basi itakuwa. Ehe, endelea. Okay, mtu yule atakayemua, tuanzie hapo kwa pamoja. Soma soma. Ehe. Rudia hapo. Mfalme. Rudia hapo. Mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Ehe, endelea. Naye atamwoza. Endelea. Ehe. Kuwa huru katika Israeli. Jambo la kwanza, atatajirishwa kwa utajiri mwingi.
The first thing, he'll be given great wealth.
Jambo la pili, ataozwa binti mfalme.
The second thing, he'll be given the daughter of the king for marriage.
Jambo la tatu, familia yake itakuwa huru.
The third thing, his family will be free from taxes.
Halo, wangapi wananisikia? Kumbe kwa nini Daudi Aliamua kupigana na Mfilisti Goliath.
Why did David decide to fight with champion Goliath?
Kitu gani kilimsukuma Daudi kwenda kupigana na Goliath?
What troubled him to fight with Goliath?
Chanzo kinatokea hapa.
This is
Kwa nini Daudi na kamwili kake kale kalivyo aliamua kuweka hofu pembeni?
David, just as how he was, he kept fear aside.
Akasema mimi nitamvaa Goliath. Ni kwa sababu ya ofa hii.
He said, I'll compete with Goliath
Makofi kwa Mungu aliye hai.
because of this offering.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Utajiri mwingi, kuozwa binti mfalme.
Great wealth.
Nani hapendi kuoa binti mfalme hapa? Nani ambaye leo hii Mheshimiwa Magufuli akitangaza nina binti, nani asiye vijana ambaye hapendi kuoa mtu wa chief? Nani? Kwa Daudi akasikia kuna kumwoa binti mfalme, lakini kuna utajiri mwingi, lakini kuna familia kuwa huru.
David heard there is marrying the daughter of the king. Even the family being free.
Akasema kwa ajili ya haya lazima nipambane na Goliath.
Because of this, I must compete with Goliath.
Wangapi wananielewa?
How many understand me?
Kwa ajili ya mafanikio nitaiweka hofu pembeni, nitapambana na Goliath.
Because of prosperity, I'll put fear aside and compete with Goliath.
Halo? Kwa ajili ya mafanikio haya, utajiri mwingi, nitaweka hofu pembeni, nitamvaa Goliath.
Because of prosperity and great wealth, I'll put aside fear and fight Goliath.
Na kwa sababu ninataka huu utajiri, lazima iwe isiwe nimshinde Goliath.
And because I want this wealth, no matter what, I must overcome Goliath.
Halo? Wangapi wanataka utajiri?
How many want riches?
Hey, weka hofu pembeni umvae Goliath. Halo?
Put your fear aside and compete against Goliath.
Ng'ang'ania mafanikio pasipo.
Cling on to prosperity without fear.
Yule mtu alikuwa anatisha.
That person was fearsome.
Lakini Daudi kwa sababu ya hii ofa,
Because of that offer.
kwa sababu ya ofa hii, akaona hata iweje, kama kufa nitafia mikononi mwake, lakini iwe isiwe lazima mimi nimpige ili nipate huu utajiri mwingi, ili nimpate mtoto wa mfalme, ili familia yangu iwe huru.
Because of the offer. No matter what.
Halo?
Hello.
Mstari wa 26, Samueli wa kwanza 17:26, 1 2 3, soma soma. Ehe. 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 Ehe, endelea. Ehe. Ehe. Alisikia ili apate uhakika, akauliza tena,
He heard, but for him to get confirmation, he asked again.
atafanyiwa nini atakayemuua huyu Mfilisti anayewatukana Israeli?
What will be done to this Philistine who is defying the God of Israel?
Manake alitaka confirmation ya maneno kutoka kwa mfalme kwamba ni zawadi gani atapatiwa,
What gift will be given? What reward?
kwamba atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli.
He will be given great wealth, marry his daughter, and make his family free in Israel.
Daudi akayasikia haya, akasema, aha, basi mimi lazima niifanye shughuli hii,
David heard this. He said, uh-huh. Then I must do this matter.
lazima hofu ikae pembeni, siwezi kuruhusu hofu ili niweze kupambana na Goliath.
Fear must be aside. I can't allow fear for me to compete with.
Halo, je, uko tayari kuweka hofu pembeni kwa ajili ya mafanikio yako?
Are you ready to put fear aside for your prosperity?
Uko tayari kuiweka hofu pembeni kwa ajili ya utajiri wako?
Are you ready to put fear aside for your wealth?
Hawezi kuonekana isipokuwa umeiweka pembeni.
You can't be seen unless you put it aside.
Sikia, palipo na mali, palipo na utajiri kuna vitisho vingi.
Where there is wealth, where there is riches, there are many fears. If you're supposed to get, you should not get it.
Sasa solution ni nini? Kick out the fear.
Weka hofu pembeni.
Wangapi wananielewa? Ndicho kitu ambacho alikifanya Daudi.
That's what David did.
Sasa kwa sababu ya hili,
Because of this,
shetani akaanza kumtisha Daudi. Mstari wa 28, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
verse 28,
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Hakujua malengo ya Daudi ni nini. Kakake mkubwa akawaka kwa hasira.
his older Brother became angry at him.
Mstari wa 29, naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosea nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Bado anatafuta confirmation Daudi, jinsi ile ile.
He's still looking for confirmation.
Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza, mara ya tatu,
Third time.
kwamba nini kitapatikana kwa ambaye atampiga Goliathi?
What will be given to the one who will overcome Goliath?
Mara tatu akapata confirmation.
3 times he got confirmation.
Utajiri mwingi, mtoto wa mfalme, familia yako kuwa huru.
Great wealth, marrying the king's daughter, freedom of the family.
Akahakikishiwa.
He was confirmed.
Mstari wa 31, na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita.
Verse 31.
Sasa 32, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Wanamshangaa.
They were amazed at him.
Wanamshangaa.
They were amazed at him.
33, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Maneno kutoka kwa mfalme wa Israeli.
Words from the king of Israel.
Anamweleza mtu ambaye katoa hofu, kaweka pembeni, kaamua kuvaa gwanda ili aende apigane na nani? Na Mfilisti.
Telling to someone who decided to put an armor, they'll come to his chest.
Halo, Daudi hakuyatizama hayo.
David did not look at that.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
Atakuja mtu atakwambia, hey, madaktari wamekwambia una ugonjwa huo, sijawahi kuona mwenye ugonjwa huo akapona. Wewe una siku 3 za kuishi.
Some will come to the doctor, say this to you, oh no, I've never seen someone living after this.
Tayari hofu.
Fear.
Sasa kinachomuua mtu sio ugonjwa, ni hofu dhidi ya nini? Ya ugonjwa.
What kills a person is not a sickness, it's the fear.
Mstari wa 34, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu nikampokonya kinywani, akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Verse 34.
Sasa Daudi naye anatafuta evidence ambazo zitamfanya akubaliwe kwamba yes, akapigane na Mfilisti, ili mradi tu apigane na Mfilisti.
David is also looking for evidence to be accepted so that he could only fight with the Philistine.
Anasema nilipambana na simba, nilipambana na dubu, iwe huyu Mfilisti.
I fought with the lion, with a bear. What about this for the living God?
Mstari wa 37 kwa pamoja wote tusome, soma kwa sauti. Ehe. Ehe. Ehe, endelea. Ehe. Na Bwana atakuwa. Je, Bwana yupo pamoja nawe au hayupo pamoja nawe? Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Nini unahofia?
Why are you in fear?
Mungu akiwa upande wetu, yupo aliye juu yetu?
If God is with us, who can be against us?
Yupo. Asa kwa nini uogope?
Why should you fear?
Kama Mungu yuko pamoja nami, awe shangazi yangu, awe mjomba wangu, awe baba yangu, awe nani wangu, shauri yake.
If God is with me, be my auntie, my uncle, my
Nachojua Mungu yuko pamoja na mimi, hakuna cha kunitisha.
whatever the case. What I know is God is with me, nothing can scare me.
Atakuja mtu atakwambia, bwana, tumeamua tutaki kufanya biashara na wewe kwa sababu hivi na hivi na hivi. Usiogope, mwambie yes, hamtaki kufanya biashara na mimi kwa sababu Mungu analeta watu walio sahihi, nyinyi hamkuwa sahihi. Mungu yuko pamoja na mimi.
Do not fear. Tell them, yes, you're not supposed to be business with me because God is bringing.
Umeenda sehemu umefanya interview, yes, yeye kwamba tumeona kwamba hauna vigezo vya yes, kwa sababu kazi inayokuja ni kubwa zaidi.
You go somewhere for an interview.
Mungu ameona mahali hapa hapanifai, ameniandalia mahali ambapo panafaa zaidi. Kwa nini uogope?
Why should you fear?
Mstari wa 38, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Verse 38. That's when
Mstari wa 39, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu, hajawahi hata siku moja kutumia mavazi ya vita.
Anakwenda kupigana na mtu ambaye ni mkongwe katika vita miaka yote. Yeye hata siku moja kazi yake ni kuchunga tu kondoo. Anajua fimbo, anajua kondoo ana rangi gani, anajua manyoya. Ukimuuliza hata manyoya ya kondoo yako mangapi atakuhesabia. Lakini issue ya vita hajui. Lakini for the first time
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza.
anakwenda kupambana na shujaa wa vita.
He went to fight against a warrior of battles.
Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Kapewa mavazi ya vita, kapewa upanga, akaona no, haya ni fai.
He was given armors, sword. He said, no, this does not fit me.
Akaenda zake mtoni kwenye maji, akaokota mawe matano.
He went to his side where there is water. He took 5 soft stones.
La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano.
First, second, third, fourth, fifth.
Mawe matano akachukua. Nini mawe akayaokote kwenye maji?
Why did he have to take stones from the water?
Maandiko anasema na dunia ilikuwa utupu na Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji.
The scripture said the world was void and the Spirit of God was walking above the waters.
Hii ni revelation ya neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa kilichomuua Goliathi ilikuwa ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu ndani yake.
What killed Goliath was the word of God and the Spirit of God inside of him.
I'm giving you knowledge.
Nawapa,
This is epignosis. Kwamba wakati mwingine unaweza usiwe na maneno mengi. Tafuta scripture zako tano tu za mafanikio.
tafuta maandiko yako 5 of prosperity.
Hello? Tafuta scripture tano.
5.
Meditate it day and night. Simamia hapo, simamia hapo, simamia hapo.
Yatafakari usiku na mchana.
Hayo ndio mawe yako matano ambayo Daudi aliokota katika maji.
Those are the 5 stones David took from the waters.
Chukua scripture tano, ziandike tena, andika ya kwanza, ya pili, wakati mwingine weka hata ukutani mwako, chumbani kwako, bandika. Weka hata sebleni, bandika. Unapokwenda, Yesu ukifungua mlango tu unakutana nazo. Le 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 le, unazimeditate. Popote pale ambapo unakuwepo unazikiri, unazitamka kwamba mimi lazima nifanikiwe kwa sababu neno la Mungu limesema alikufa maskini ili mimi niwe tajiri, lazima nifanikiwe. I'm telling you, kama kulikuwa na Goliathi ameshika biashara yako, hey, lazima aachie.
Nawaambia, if the
Lazima. Neno la Mungu na Roho Mtakatifu ndiyo silaha ambayo ilimuua Goliathi. It was the revelation of this time.
ni ufunuo wakati ule. The word of God and the Holy Spirit was the weapon that killed Goliath.
Mstari wa 43 soma. Ehe. Mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo?
Am I a dog that you come to me with sticks?
Jirani yako shetani kaingia kwenye mwili wake tubui, alafu kaja kakutukana we, kakutukana we, akitarajia kwamba sikaja kivita naye utakuwa kivita, kwamba akitarajia naye maneno ya kutoke kweli kweli, alafu ndio kwanza unatabasamu, alafu ndio kwanza unamwambia I love you,
Then you tell him, I love you.
kwamba muonekano uliokuja nao ni tofauti na ule ambao alidhania ungekuja nini nao.
The appearance you appeared with is different from the one he was expecting.
Hello.
Hello?
Alitarajia unune, ndio kwanza unacheka, ndio kwanza unafurahi, ndio kwanza unatabasamu, ndio kwanza unapokula chakula kinashuka safi, alafu unachukua na juisi ya baridi inatoa nini?
How? It's yeah, sure.
Kama babangu PJ1 Touch. Tiki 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 tiki. Alafu kama upo karibu unafanya makusudi, naomba niongeze nyingine. Sio unaanza hey, kantukana, hey, hey, kasema hivi na hivi, kantamkia maneno mabaya.
Saying, oh,
Mwingine anaambiwa utaona wewe kesho haifiki tayari. Hey, kaniambia kesho sifiki. Sim prophet, kuna mtu bwana kaniambia kesho sifiki. Hello. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Hey! Hey! Mstari wa 46, soma, soma. Ehe. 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 Yuko Mungu. Yuko Mungu. Hey, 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 hey. Hey. Ili watu wajue yuko Mungu ndani ya Life in Christ Ministry. Zoe hakukaa kimya. Yalikuja maneno ya hofu, naye akatamka maneno ya hofu dhidi ya Goliathi. Hello? Hello? Hutakiwi kukaa kimya.
You're not supposed
Tamka maneno, mtishe maskini, mtishe. Umaskini ni roho.
Poverty, their spirit.
Hello? Magonjwa ni roho.
Sickness, their spirit.
Anasikia.
They hear.
Umasikini ni roho, ina masikio, inasikia.
It can hear, it's a spirit.
Mikwamo ni roho chafu, zina masikio, zinasikia.
Stagnation, they can hear their spirit.
Ukiziambia wewe toka sikuhitaji, anasikia, anajua mahali hapa mimi sihitajiki.
When you tell them, leave, I don't need you, they hear, they leave.
Hello? Daudi hakukaa kimya.
David did not be quiet.
Hakukaa kimya.
He was not quiet.
Hakuiangalia situation iliyopo mbele yake, bali aliitamkia situation iliyopo mbele yake.
He did not look at the situation in front of him. He spoke the situation
Sema iwe isiwe.
no matter what.
Sema iwe isiwe.
Be it and not be it.
Ikiwa kuna Goliathi kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ninaandaa kombeo.
If there is Goliath in my business, in my job, preparing a
Ninaandaa kombeo na ninaweka jiwe ambalo ni neno la Mungu kwa jina la Bwana wa majeshi, na kuangusha wewe Goliathi, na kuangusha wewe Goliathi. Anguka, anguka, anguka ewe Goliathi uliyeshinda.